Ubaya.
Na bosi.
Nimesema sitaki kufanya kazi katika ofisi yangu.
Lakini bosi,
Hakuna cha lakini. Naingia ndani, natoka, naomba sikukute hapa. Sawa, toke hapa. Endelee na kazi. Sitaki masiara ofisini.
Habari yako?
Salama.
Samahani, kuna kaka nilikuwa namuulizia, anaitwa Ubaya.
Ubaya
Yeah.
ni nani yako?
Ni mume wangu.
Mume wako? Nyosha moja kwa moja, nyumba utakayoiona ya kwanza, muulizie hapo hapo.
Sawa, nashukuru.
Karibuni.
Asante. Pole sana Ubaya. Kiukweli bosi kazingua sana. Hata sisi imetuuma sana.
Sijali, kawaida tu, hayo yote ni maisha.
Ila Ubaya, unajua hapa huna kitu. Mimi na ndugu yangu hapa tumeona kwa kile tulichokipata ni bora tugawane sisi na wewe.
Kweli.
Kabisa kaka.
Sawa, ila nikupa naomba msinipatie mimi pesa, ni bora tu mkanunulie mazagazaga ili mimi nije nikorofishe hapa.
Kama ilivyo haina shida.
Sawa,
Basi sawa, tunaweza tukaongozana.
haina shida. Dada, habari yako?
Salama tu, kwema.
Salama. Kama tulishai kuonana eh?
Ndiyo, inawezekana.
Sawa. Sasa mbona upo hapa peke yako, afu na mazingira yenyewe haya, au kuna mtu unamsubiria?
Ndiyo, kuna mtu nilikuwa namsubiri. Hata hivyo ameshafika na niko naye hapa.
Upo naye hapa
Ndiyo.
vipi?
Vipi nini? Mbona ungeongea peke yako mzee? Hatukuelewi.
Jamani, nisimsalimia huyu dada.
Oya, usichanganye. Dada yupi unamsalimia wewe? Hapa pana mtu hapa, mbona hakuna mtu hapa?
Sio huyo hapa dada hapa. Hii.
Oya blaza, oya. Oya ubaya, hizo stress ndo zinakuchanganya mwanangu. Wewe kufukuzwa kazi kidogo tu dakika za mwisho unaweza kupagawa kama hivi unaongeongea peke yako.
Hapo kazi tu. Wewe bosi amekuchanganya sana.
Oya, hizo stress za kazi, hizo stress hizo.
Twende. Twende.
Tuondoke, tuondoke.
Wewe Mustafa. Ina maana asubuhi yote hiyo umedamkia hapa?
Hapana. Shikamoo kaka.
Marahaba. Na mbona umeondoka bila hata kuniambia?
Sasa mimi nimekuona umelala pale.
Sawa, sasa nyumbani kuko peke yake. Inabidi urudi nyumbani sasa hivi, sawa?
Sawa. Kaka. Ila mimi njaa inaniuma.
Njaa inauma. Ah, ndio naenda kuangalia mazagazaga. Ndio maana nimekuambia uende nyumbani nikukute wapi? Nyumbani. Si umenielewa? Haya. Usije ukaweka sana hapo. Oya, vipi?
Poa.
Salama tu mama.
Mhm.
Yaani mama, leo nilipokuwa naenda saluni, njiani nimekutana na mwanamke.
Mwanamke.
Ndiyo.
Mhm.
Cha ajabu mama, anamuulizia Ubaya.
Eh. Baya.
Na anasema Ubaya ni mume wake.
Mm. Ubaya huyu ninamjua mimi.
Ndiyo.
Si kweli. Ubaya huyu huyu ninamjua mimi. Anatarajia kuwa nani mkwe yangu.
Kwani wewe Ubaya alishakwambia kwamba ana mke?
Hajawahi.
Amina. Unajua mama, nyinyi watoto wa sasa hivi nyinyi, ukishaona tu au ukisikia tu fulani kachumbiwa, basi ujue kwamba unataka kupita, aidha uharibu ndoa isipite, au anamtaka labda. Lakini hapana mwanangu, chunguza, na mimi nitachunguza. Ubaya hapana, Ubaya ana heshima. Ubaya huyu katulia kijiji chote hiki mwanangu.
Kapita huko kote, kaja tena muulizia Ubaya.
Sasa wewe, yani wewe uniamini? Yaani unafikiriaje? Mimi siamini hayo mambo. Ubaya mtoto yule ana heshima. Mtoto yule wala hawezi. Mwanangu yule hawezi.
Haya mama, endelea kuchunguza na mimi pia nitachunguza. Tapata ukweli tu.
Wewe chunguza na mimi nitachunguza, na nimo katika uchunguzi. Kuanzia sasa hivi hapa nimo katika uchunguzi. Ila huyu mwanamke huyu naona ananitafuta. Huyu mwanamke kabisa, mwanamke au wewe mwanangu? Hapana. Mwanamke kabisa.
Mama, mwanamke kabisa.
Yukoje huyu mwanamke?
Huyo mwanamke kavaa gauni jekundu, kajifunga zake na ushingo.
Hey. Mwanangu chunguza vizuri. Na huyo mwanamke na mimi nitachunguza. Nikimjua huyo. Hey. Si unajua mwanangu?
Nakujua mama.
Ntamnyamba, ntamnyamba. Hey. Aka.
Aya mama, ngoja mimi niende zangu kupika pika.
Wewe nenda kapike mwanangu.
Aya mama.
Mimi nitaendelea kuchunguza. Hawa wanawake wa sasa hivi hawa. Wewe umepata shida kutafuta wanaume mwanangu, umepata mwanaume wako leo atakuja naye atafuta wa kwake. Hata nitambua huyo. Amani. Watoto wa sasa hivi.
Ah, shemeji. Wewe shemeji. Vipi? Mbona mbali mbali?
Poa shemeji za kwenu?
Njoo basi tusalimie shemeji eh. Ah, kwema, naona jua gari mpaka nakuita unisikii.
Ah, kuchoka tu. Niambieni, kwema kwanza.
Kwema, naona tupo zetu bwana maskani hapa napiga piga story bwana na wanangu hawa.
Ila bora hata nimewaona. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaulize.
Ndio.
Ubaya si rafiki yenu?
Sana sana.
Sio mwetu sana yule.
Hivi mlishai kumsikia ana mwanamke au ana mwanamke anaishi naye?
Ubaya?
Ndio.
La, hapana. Hapana, unajua kusikia kitu kama hicho. Ndio kwanza tunakisikia kwako.
Haya bwana, mimi najua yule rafiki yenu hamwezi kumsaliti.
Ah.
Haya mwana shemeji, kwaherini.
Shemeji bwana.
Twende hapo.
Mashake.
Chafu tatu. Kata hapo.
10 wangu.
Namba 8.
Kichwani.
Bado nje. Nane nje. Nane nje. Oh, wewe sema unarusha.
Sana.
Nane bado nje. Nane nje. Nane nje.
Ah, mwanetu vipi?
Gudi tu wanangu.
Mbona kama hivyo? Unacha kamari bobu, unacha kamari omboi.
Sawa.
Narusha mdogo wetu, sisi tunatumia hela, umesikia?
Jishikilie sawa. Nachukulia poa hivyo hivyo.
Utaumizwa.
Utumwa nini mdogo wetu?
Hamna.
Eh?
Kwa mambo yako kama vipi?
Utumwa au sio? Una hela hapa, unafanya nini hapa?
Watu washalio la
Nimekuja na mimi tuungane kidogo.
Chukulia poa hivyo hivyo.
Unakaa wapi vipi wewe?
Oa omboi.
Eh?
Sema unacha kamari omboi. Chukulia kuku hivyo hivyo.
Umetumwa nini wewe? Eh?
Hamna utawa.
Kwa mambo yako tala kitu gani omboi?
Eti. Eh?
Umetumwa
Kwa ni michezo ya watu Hizi kazi boy eh.
eh? Kwanza unakaa wapi?
Mimi ni mpita njia tu.
Sasa njia hapo unaona kuna njia hapo boy. Au umetumwa mwana.
Njia, msubiri njia yako unatokea wapi?
Nimekuja na mimi tuungane kidogo.
Chukulia poa hivyo hivyo.
Unakaa wapi?
Babu, fanya mambo yako boy.
Uje kuungana na nani choko? Tunatumia hela zetu wewe, vipi wewe?
Eh.
Inapeperuka.
Yako sasa wewe.
Kupeleka kitu gani? Fanya mambo yako mboi.
Sasa siuelewi, ngoja niliwe hapa afuta fly. Na ushamba au sio?
Kuku.
Hapo kaka kudhulumu baba.
Oa, tulia mboi, fanya mambo yako.
Anadhulumu nani choko? Mbona uelewi? Naongea sana mambo kitu kimoja uelewi, uelewi choko eh?
Ah, chai nini mwanetu eh? Eh, chai nini mwanetu?
Mbona uelewi eh? Mbona uelewi eh?
Eh?
Watafuta kuumia au sio?
Unakuja kwenye kazi za watu rafiki yangu, unakuja kwenye kazi za watu unachukulia vipi rafiki yetu kwanza una hela.
Eh? Mbona uelewi wewe? Watafuta kuumia au sio? Mbona hela choko? Wewe.
Mustafa. Mustafa. Nani kafua zile nguo? Mustafa hawezi kufua zile nguo. Au Getruda.
Makubwa haya. Ah ah. Wanangu wanangu wamiela ya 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 oh ya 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 ngwe ya ya oh oh mkongo mwe ya mkongo ngagwe mkongo ya.
Mama huyo.
Hey, baba. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu baba.
Haya, asante mama.
Karibu mwanangu.
Asante sana. Za hapa.
Salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu.
Nyumbani wazee wenzangu hawajambo?
Nashukuru Mungu bwana wa jambo.
Ndiyo, ndiyo. Karibu mwanangu. Karibu.
Asante. Naona hapa nipo huko na kusikia tu kijimbo kijimbo ningesema bi mkubwa yeye kakumbuka nyumbani sijui.
Mwanangu, niko peke yangu.
Ndio.
Washemeji zako wote wametoka toka, wamekwenda shamba huko, sijui kuchuma chuma karubwage, ila mwanangu, si unajua karubwage.
Naijua vizuri sana.
Baba ndio hivyo tena.
Ndio mama wangu.
Mimi ningesema ngoja nitembee tembee kwanza hapa.
Eh.
Nije niwasalimie.
Ndio. Ndio mwanangu.
Vipi vipi lakini mwenzangu yupo?
Nashukuru. Ah, mwenzio. Ah, mwenzio kaenda kuangalia maji, manake maji hapa baba shida, sijui nyewe kwenu upande wenu huko.
Kusema kweli bwana, maji yanasumbua sana. Basi mama, mimi nilikuja kuja kuwaona hapa.
Eh.
Pia nilikuwa na maongezi na yeye mwenzangu.
Mi naona bora mkipanga. Kwa sababu gani mwanangu? Unajua tangu ulivyokuwa umechumbia mpaka leo hii kimya. Kwa hiyo inabidi lazima mkae mpange pange, kwa sababu kuna mashetani, kuna vijini, kuna binadamu wale nguru mbili wanaitaga. Wao nao wabaya mwanangu. Kwa hiyo jitahidi jitahidi. Mimi au mnaongea maongezi haya au kuna mengine? Ah?
Amna, ni mambo mazuri tu mama. Tunajua tena hayo.
Eti eh? Ayayo eh? Ah.
Sasa mama, ngoja mimi nikuache basi.
Haya baba. Haya, asante.
Haya mama.
Haya haya haya. Wasalimie huko wazazi wenzangu.
Haya haya.
Mwambie be nipo.
Sawa.
Eh, baba haya. Karibu mwanangu.
Haya mama.
Haya haya. Eh, kumbe alinisikia wakati naimba imba mtoto huyu bwana. Mtoto mpole huyu jamani. Ah, nimepata mkwe.
Mambo vipi?
Poa.
Umetokea wapi huko?
Nimetokea kule.
Sawa. Nilikuja nyumbani kukuangalia lakini sijakukuta, nilimkuta mama. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Bora hata nimekuona. Mimi pia nilikuwa na maongezi na wewe.
Basi sawa. Ngoja mimi niende nyumbani kwanza. Baadaye jioni nitakuja nyumbani tuje kuongea vizuri.
Sawa, na mimi pia nilikuwa naenda nyumbani.
Basi sawa. Ila mwambie mama kwamba ugeni wake leo.
Haya, sawa.
Poa. Marahaba. Umetoka wapi huko?
Nilikuwa hapo kwa kina Atanasi.
Nakwambiaga nini kila siku? Nakwambiaga usitoke nyumbani kama mimi nikiwa sipo. Sasa kwa nini umeondoka nyumbani wakati mimi sipo? Haya, na zile nguo pale nani kafua?
Nguo
Zile nguo pale nani kafua? Nisikilize. Kila siku nakwambiaga usiwe unatoka nyumbani kama mimi nikiwa sipo. Sasa kwa nini wewe umeondoka?
kama niliona labda nipo mwenyewe.
Nisikilize. Nyumbani. Nimesema uende wapi? Uende nyumbani. Nenda nyumbani. Afu ole wako sikukute nyumbani.
Mwanangu, tulia.
Mama, asubuhi sema tu labda hujanisikia, ila asubuhi mama nimekwambia mama naenda dukani.
Ha? Mpaka saa hizi. Mpaka saa hizi.
Nimefika pale dukani nimekuta wamefunga, kwa hiyo nimeenda lile la kule juu.
Haya, mwenzako alikuja hapa kukuulizia.
Maanake nikashindwa hata jibu la kujibu. Ikabidi nimwambie hivyo hivyo tu kwamba nimemtuma, lakini sielewi nani wewe ulikwenda wapi?
Ah, nimekutana naye.
Umekutana naye?
Ndio. Kasema atakuja jioni.
Atakuja jioni.
Eh.
Ah. Jitulize mwanangu, umeshakuwa mchumba wa mtu wewe.
Sawa mama. Ngoja nikuandalie chai.
Haya, kapikeni chai. Tena njaa ilikuwa inaniuma, ndio maana nilikuwa nasema maneno mengi.
Haya mama.
Haya haya.
Habari yako?
Salama.
Wewe ni nani?
Usijali, wasiwasi ya nini?
Umeingiaje humu ndani?
Mimi mlango nimeukuta uko wazi.
Kama mlango umeukuta uko wazi ndio uingie kwenye nyumba ya mtu pasipo idhini yake?
Kwani ni vibaya kuingia nyumbani pako?
Nisikize dada. Naomba utoke.
Sawa.
Naomba utoke dada.
Sawa. Mimi natoka. Ila sikuja kwa ubaya.
Cheza hapo. Acha ujinga wewe. Unajua kucheza draft wewe?
Nilikuwa sijui nikikaa hapa.
Sasa mbona unaruka chumba sasa? Ah, mwanangu, ili draft mwanangu, leo lazima nikufunge. Yaani iwe isiwe lazima nikufunge. Mapema sana ni ushalala.
Mimi sio msemaji.
Cheza hapo. Oa, hebu sikiliza. Oa, unatumiza masikio mwanangu. Hem, kausha kwanza. Unajua sisi tumeweka hela hapa. Hii hela ujue. Bado sasa tuna stress za maisha mjomba. Wewe vipi bwana? Ah. Cheza.
Rudisha hapa, cheza hapa.
Vipi? Paka, vipi jamaa yako huyu?
Achana naye.
Hapa kaka miwili hapa. Naiona kwa macho yangu hapa.
Oa, hem kausha basi. Mbona ndachobo? Wewe mshamba nini?
Kula hapa. Unaonaje?
Oa babu, ndakutia banzi ujue, ndakukalisha sasa hivi. Sasa ndakukalisha hapo. Hem kausha basi. Mbona unatia shobo?
Alafu wanangu, nataka niwaulize swali moja. Mimi na matatizo sana nyumbani pale, lakini mke wangu hakizi mahitaji yangu.
Mambo ya wewe na mke wako si unatuambia ili iweje?
Cheza hapo, achana nalo liboya hii, achana nalo.
Cheza.
Cheza.
Oya babu, sikia. Unajua tu watu tumeweka hela hapa mzee, au sio? Unafika unatuharibia babu, unajua hela za kula zinatoka hapa hapa. Unatafuta hela ya kula mjomba hapa, afu unatuletea shobo.
Samehe.
Kausha basi.
Kama wewe kufai jikatae mapema tu.
Wewe vipi bwana? Kama vipi draft yes chezi basi. Nakuelekeza wewe. Watu kama sifagiliagi ujue. Washatulibia mchezo sasa. Na sichezi tena sasa. Takutia banzi ujue wewe. Shamba nini wewe?
Wewe Gertrude.
Be mama.
Tangu asubuhi vyombo hivi hivi tu mwanangu, wewe kweli? Mtu wa namna gani wewe? Eh?
Hamna mama.
Eh.
Sinaosha.
Unaosha?
Ndio.
Unajua wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi.
Ndio mama.
Karibuni utakwenda kwa mumeo. Sasa namna uvivu wenyewe huko kweli utakuwa namna gani? Eh? Getruda, nasema na wewe.
Mama, namaliza tu sasa hivi.
Unamaliza sasa hivi.
Mama, utakuta nimemaliza kazi zote.
Nakwambia kitu kimoja. Maliza vyombo hivyo. Alafu ndani humo nimenunua mboga. Inahitajiwa kupikwa. Na mchele uko pale ndani. Upike wali wa nazi. Mimi leo nakwenda kuvunja kikoba huko. Kwa hiyo ninarudi hapa nikute kila kitu tayari. Umenielewa?
Sawa mama.
Haya, sasa nikute hivyo hivyo, nitakupiga leo.
Mama, leo kwa hiyo leo unajaa.
Ah, leo hela tu. Sijui kwa mwanaume sijui kwa hivyo hivyo.
Mama, mama, afadhali nimekuona. Nenda kamkanye Getruda akae mbali na Ubaya.
Nikamkanya Getruda huyu bwanangu. Au Getruda gani?
Kama hamtalizingatia hili, nitakachokuja kuwafanya hamtokuja kusahau.
We kama nani? Kuniambia maneno kama hayo. We kama nani? Eh?
Mama, sina maongezi zaidi ya haya. Nenda kamkanye Getruda. Kama hamtalizingatia hili, tusije tukalaumiana.
Kwenda zako malaya wewe. Angalia mwana uzaya wewe. Mtoka pabaya wewe. Eh? Mjukuu wa matuta wewe. Kwenda. Watoto wa siku hizi, watoto wabaya sana. Watoto wewe unaweza kunisimamisha mimi? Unanizalilisha namna hiyo mimi? Eh? Huna mama kama mimi wewe. Wewe. Wewe watoto wa siku hizi laana kabisa kabisa. Kwenda huko malaya wewe. Yaani wewe mtoto wewe. We mtoto wewe, toka pabaya wewe. Mjukuu wa matuta wewe. Eh? Wewe.
Wewe baya, wewe ubaya. Vipi? Hem njoo. Oya babu njoo, hem njoo kaa hapa, hem kaa hapa. Oya vipi mzee? Mbona kimekimbia ovyo peke yako? Oya wewe. Acha kunitisha babu, kuja maskani kama hivyo mzee asubuhi asubuhi. Na ni muda huu mwanangu.
Vipi? Kuna nini? Vipi? Basi. Oya, oya, oya vipi? Mbona muoga? Oya, huyu ndio, huyu mzee wetu huyu bwana. Haya babu Faza, nitakufuata kijiweni pale baadaye. Baridi. Takuja mazingira yaweke kabisa. Kuna shida gani? Hebu ongea, kuna shida gani? Mbona kimbia kimbia peke yako?
Paka.
Niambie.
Ndugu yangu ungesikia nimekufa.
Umekufa?
Tulivyoachana pale, mimi nikaenda nyumbani. Nikachukua ndoo ya maji nikaenda kuoga. Narudi namkuta mwanamke ndani.
Mwanamke?
Unajua ilikuwaje? Yaani hivyo ndugu yangu.
Ni yeye. Ni yeye.
Nani?
Jini huyo. Oya mzee, huyo jini. Na usipokuwa makini, huyo anakuua. Anakuua, Huyo anakuua.
Sasa unanisaidiaje ndugu yangu?
Nakusaidiaje? Ehe, nimekumbuka. Samiri. Samiri ndo anayo mambo ya masuala ya waganga waganga ni dawa dawa, Samiri ndo anajua. Samiri ndo anajua kila kitu. Sema angalia, usipokuwa makini, huu mwaka utoboi mzee, huu mwaka uishi, wewe tutakufikia, tunakudhika. Kama vipi tumtokee Samiri, au sio? Tumfuate Samiri atupeleke kwa mganga yoyote ambaye anamjua yeye, ili mwanangu upone ubaya.
Twende basi.
Haina kuchelewa, tunasubiri nini sasa? Tuondoke. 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 Huku tusipite, huku si ndio, huku tusipite, huku twende kwa Samiri huku. Tunakwenda wapi? Babu vipi?
Usiogope, hapa ndo umefika kwa mtaalamu. Chilulu mama chilulu chilulu, sema ae.
Ae.
Pumbavu. Chilulu mama chilulu chilulu.
Ae.
Kaza sauti, mtoto wa kiume. Kenge. Chilulu mama chilulu chilulu eh.
Ae.
Shida yako.
Ah, mtaalamu bwana, mimi na matatizo. Yaani nimekuwa nikisumbuliwa na ndoto. Nikilala usiku naota mandoto ya ajabu ajabu, wewe ajabu ajabu. Mara sijui kuna mwanamke ananijia.
Endelea.
Sasa ndio kuna rafiki zangu
Tulia, tulia kwanza, tulia. Endelea.
ananijia mwanamke, mara nikikaa hivi ananitokea tokea. Sasa nashindwa kuelewa. Kwa hiyo ndio kuna rafiki zangu wamenielekeza nifike kwako ili muweze kunipa msaada.
Kingine,
Hayo tu.
ngoja tuongee na wakulungwa kwanza kidogo. Tuwaite wakulungwa. Chilulu mama chilulu chilulu eh.
Ae.
Ae. Puliza. Tena. Ngoja tumuite jini shoga. Ndio anaweza kukusaidia shida yako.
Unasikia?
Sawa, sawa.
Halo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Itikia haraka haraka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sisi tumekuja jini mahaba. Nimekuja jini mahaba nikwambie. Tumetoka ujinini. Jini mahaba mie ndo nayekusumbuaga wewe.
Ha?
Ndo mimi nakujaga na kutokeaga usingizini ukiwa umelala. Siku nyingine ukikaa njia panda na marafiki zako na kutokea. Unasikia eh? Hata nataka nikuharibie ndoa yako, si una mpenzi nataka kumuoa wewe.
Sawa. Ni kweli, ni kweli.
Ndio mie nakujaga nataka nikuharibie ili mradi uachane na mpenzi wako unioe mie. Niambie unataka nini wewe?
Mimi ninachohitaji kwamba yani mtoke tu, yani muondoke tu, mimi mniache mimi mwenyewe tufanye mambo yangu kwa uhuru. Maana sasa sina raha, yani mambo yangu yote nayafanya lakini sina raha nayo kabisa.
Sio kirahisi unavyofikiria wewe. Yaani sisi ukitaka tukuachie kuna masharti nataka nikugeie. Ukiweza kuyatekeleza tu hayo basi tunaondoka zetu tunarudi ujinini.
Niko tayari kuyafanya lolote ile mimi nilifanye. Mradi tu mimi mniache tu nifanye mambo yangu.
Sharti la kwanza, niletee chips mayai. Chips mayai ukaange, uikaange lakini usikaushe sana, nataka lojolojo. Unasikia?
Sawa sawa.
Unaweka kachumbari. Unaweka na pilipili kidogo na ukwaju. Na kidali. Na kipapatilo cha kuku unaweka mule mule viwili. Kimoja unakikaanga, kingine unakiweka pembeni peke yake, unasikia?
Sawa sawa.
Na juisi ya miwa. Nimesahau, samahani, juisi ya maembe.
Kwa hiyo ni hivyo tu, hamna kingine.
Na maji ya baridi. Na embasi mbili. Na kibiliti. Unatikisa ile kibiliti unaniletea. Unasikia? Teke stolaiti za uvuguvugu zinazotoka jasho. Unazisikia?
Sawa.
Ukiweza kufanya hivyo tu basi mimi nikila nikishiba, nikinywa pombe mie nikijisikia vizuri naondoka na kuachia wewe na mpenzi wako mjidai.
Basi sawa, ngoja nikavifuatilia basi hivyo vitu.
Usichelewe kabla saa 7, ndo si muda wetu huo. Jini Maimuna mie. Jini Maimuna sio jini Mahaba, nimesahau mwenyewe. Hem, nenda. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Sawa.
Fanya haraka.
Hapa nakula. Nakula afu nakuletea mambo meusi hivi hivi. Ukome siku nyingine.
Ubaya.
Na bosi.
Nimesema sitaki kufanya kazi katika ofisi yangu.
Lakini bosi.
Hakuna cha lakini. Naingia ndani, natoka, naomba sikukute hapa. Sawa, toke hapa. Endelee na kazi. Sitaki masiara ofisini.
Nilikuwa na maongezi na wewe.
Bora hata nimekuona. Mimi pia nilikuwa na maongezi na wewe.
Mkuruda,
Ndio mama.
kuanzia leo sitaki kusikia una mahusiano na mtenda ubaya.
Ila mama, mi nampenda mtenda ubaya.
Unampenda mtenda ubaya? Kama unampenda, nimeshakwambia hakuna tena. Kwanza kumuona hapa kwenyewe hapa sitaki. Hata kukutana naye njiani humu akikupa jambo nyamaza. Umenielewa?
Ndio mama.
Haya, sawa mama, nimekuelewa. Kesho namuona hapa au nije kusikia tena unasimama naye au unamdanganya anakuja hapa, mimi utanielewa vibaya. Tena nitakunyokola kweli. Tena leo nilikuja na ghadhabu hii, ilikuwa leo nikunyang'ule kweli kweli leo. Tena nilikunyang'ula kweli kweli. Kwa hiyo marufuku tena kumwona mtenda mbaya hapa. Hata njiani kukupa jambo hapana kuitikia. Mimi naazilika, mimi natukanwa, mimi kosa kukuzaa wewe.
Basi mama, samahani yaishe.
Samani aishe, lakini aishe kweli, sitaki kumsikia huko na mtenda mbaya. Haya, mimi nakwambia. Yaani wewe bahati yako nilikuwa nataka nikunyang'ule kweli kweli leo.
Usiniogope Ubaya.
Wewe ni nani?
Usijali. Leo nitakwambia kila kitu.
Unataka nini kwangu?
Mimi sio binadamu wa kawaida kama unavyonifikiria.
Kumbe wewe ni nani?
Mimi ni jini.
Jini?
Ndio. Usiniogope. Ila sio mbaya kwako. Laiti kama ningekuwa mbaya, ningekuzuru tangia zamani. Unakumbuka ile siku uliokuwa unaongea na mimi rafiki zako wakawa wanakucheka? Rafiki zako hawakuniona, ila ni wewe pekee ulioniona. Hivyo basi, nitaishi na wewe hapa mpaka muda wa kurudi kwetu utakapofika, ila kwa sharti moja: usimwambie mtu yoyote yule, wala usiwe na mwanamke yoyote yule. Kama utazingatia haya, na maisha yako yatabadilika.
Niambie.
Shwari.
Unaelekea wapi huko?
Bora hata nimekuona. Mbona siku hizi umebadilika sana?
Nimebadilika nini? Eh, Getruda? Kwani niko sawa tu mimi? Eh? Si ndo mimi tu? Vipi kwani? Kuna shida?
Juzi umeniambia unakuja nyumbani, lakini hukuja. Unaweza kuniambia ulienda wapi? Au na mwanamke mwingine kama nilivyosikia?
Getruda, unafahamu fika hakuna mwanamke ninayempenda mimi zaidi yako wewe. Na unafahamu kabisa kwamba mimi napambana kwa sababu yako wewe. Nafanya kila kitu ili mradi mimi niwe na wewe. Getruda, ukimya niliokupo nao mimi ni matatizo tu.
Matatizo gani?
Getru, nitakwambia.
Niambie.
Getruda, nimekwambia, nitakwambia.
Kama kweli unanipenda, basi niambie.
Najua ni ngumu sana, lakini ngoja nikwambie. Mwenzako mimi nina shida.
Ubaya. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini?
Una shida gani?
Nyumbani.
Una matatizo gani?
Nyumbani. Ubaya. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini nakuuliza? Kwa nini unataka kuitoa siri pale? Kwa nini unataka kuitoa siri pale? Aya, simama. Simama juu.
We Getrude.
Mama.
Nini kwani? Nini?
Mama Ubaya.
Ubaya kafanyaje?
Mama, yani Ubaya sijui kawa chizi, yani sijamuelewa elewa yani.
Wewe Getruda mwanangu, Ubaya huyu si ndio wewe Ubaya nilikwambia usione mahusiano naye tena.
Mama, mimi nampenda.
Eh? Utampendaje Ubaya na mwanamke wake? Na huyu mwanamke wake mimi nimekutana naye njiani pale, alichoniambia kwamba nikukanye wewe, na kama ukuelewa mimi na wewe tutakiona.
Mama, nisaidie basi mimi nipate Ubaya.
Sasa kusaidia nini na Ubaya? Kwanza Ubaya mimi ana mwanamke wake, we mtoto. We mtoto ukoje?
Ah, mama.
Toka bwana. Kwanza zako huko. Angalie kwanza. Ovyo. Mtoto usikila mkuu la nani usikila mkuu uvunjika guu kabisa. Mtoto ueleweki. Ngoja nikamuone huyu mtoto, manake mtoto wenyewe naye ndio mmoja huyu huyu. Jamani.
Ubaya, nilikwambiaje? Nilikwambia hakuna kumwambia mtu siri ile. Kwa nini unataka kumwambia mpenzi wako? Nakuuliza, kwa nini unataka kumwambia mpenzi wako? Ubaya, na kuonya kwa mara ya mwisho. Na kuonya kwa mara ya mwisho. Ole uje uongee tena.
We Getu. Getu.
Mama.
Ni mbona unalia nini tena?
Mama, mi nampenda Ubaya.
Sasa ndo ulie? Eh?
Ndiyo.
Getruda mwanangu, unampenda Ubaya? Ubaya mimi nilishasema sitaki uwe na mahusiano naye tena. Eh? Mwanamke wake amenitukana, mwanamke wake amenitishia maisha mimi na wewe. Bado unamtaka tena Ubaya kweli mwanangu? Unataka tufe? Eh? Mwanangu, ai jamani Getu.
Mama, nisaidie njia ya kumpata Ubaya.
Sasa nikusaidie nini mwanangu? Eh? Nikusaidie nini? Basi nyamaza mwanangu, eh? Nyamaza. Nyamaza mwanangu. Kuna mtaalamu huyo kiboko kweli kweli. Eh?
Kweli mama.
Kweli nitakusaidia. Yaani amka mwanangu, amka. Tena kupekwa mtaalamu huyu. Mtaalamu kiboko kwa twende.
Wewe acha mwanangu, haya maisha ya kazi mwanangu, unafanya kazi ngumu alafu hela zenyewe hamna mwanangu, hela kidogo. Wewe acha.
Na basi nyinyi yaani hazionekani kusikia hazionekani. Hi? Huyu vipi?
Ubaya. Ubaya. Vipi? Mbona umejinamia hapo? Au yule mama bado anakusumbua?
Niliwaambia nini? Nakuuliza we mama, nilikwambia nini? Nilikwambia mkanye Getruda. Sasa hiyo safari mnaelekea wapi? Mnaelekea wapi nawauliza? Mnajitia wajuaji, si ndio? Sasa ailisheni hiyo safari yenu sasa hivi. Kama mkikaidi, kitakachowakuta tusilaumiane. Mnanielewa?
Dukani. Dukani.
Ah, shemeji. Wenzako wanatembelea chuma, wewe unapigwa na jua la Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Sijakuelewa.
Ubaya.
Ubaya? Yaani bado nipo kwenye mabano, sijakuelewa bado.
Ubaya kawa doni.
Yaani bado nipo kwenye mabano.
Juzi wakati nipo maskani tunacheza draft, tupo na paka na Samiri, Ubaya kaja anatulisha. Shemeji, sio kutulisha chakula, kutulisha pesa. Anagawa tu Manjunju, Chama, Abduligeja, umu mahela.
Shemeji, nikwambie kitu.
Kitu gani iko shemeji?
Wewe njoo nikwambie.
Bwana shemeji, swala dogo sana kwangu mimi, limeisha.
Ah, kweli shemeji?
Limeisha shemeji yangu.
Wala siku hizi mwanangu jua kali.
Acha tu.
Ya kuzingatia mwanangu na siku hizi mwanangu da kazi yenyewe tumpewa likizo pale, kwa hiyo kazi yenyewe ngumu za matofali mwanangu. Da, sielewi.
Acha tu kaka.
Lakini mimi na kitu kimoja. Hivi Ubaya wewe unamuonaje sasa hivi Ubaya?
Mimi simuelewi, yani nashinda kabisa hata kumuelewa yani.
Mimi nawaza kitu kimoja. Yule jamaa sio kama sio mchawi. Basi yule jamaa sasa itakuwa ameingia hata Freemason.
Mimi sinakwambia kwa sababu gani? Wewe uwezekani mwanangu saizi akifika maskani anakuwa anapigwa kama zile. Umeona? Wewe fikiria, ukikutana njiani mara akakimbia huku. Oh, nimekutana na jini. Mara oh, nimekutana na mchawi. Mara oh, sijui kukigagula. Umeona? Mimi nashindwa kumuelewa sasa. Hivi zile hela za mkupuo na kuwa kama vile amezipata wapi?
Hao ameshakuwa mchawi kabisa sasa hivi.
Ah, kwenye swala la uchawi hapa naweza nikaamini. Kama sio uchawi.
Kweli kabisa. Maana ghafla sana yani. Wiki ngapi tu hizo sasa hivi naye anamiliki pikipiki, mjengo kapromosha pale ghafla tu yani.
Yaani huwezi amini mwanangu. Yule mwamba sio kutufanyia sisi vitu kama vile eti anafika maskani, oya teni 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 teni, oya Manjunju kampateni, Chamaki kampateni mwanangu, Manara kampateni, Abduligeja kampateni. Ha! Oya. Sisi hivi tunamenyana kwenye masuala tofali tu. Mambo gani haya?
Sema hata tuangalie sana. Hata hizi hela anazotugaia hizi tunazo makini sana.
Na inabidi tumwangalie sana wewe. Huyu jamaa mwisho wa siku atakuja hata tuwe na sisi. Wewe unachukulia poa mwanangu. Yaani mwanangu yule sipoangalia hata wewe atakuja akuue, hata mimi pia atakuja atuue. Hata wewe atakuja akuue.
Lakini tuangalie na hizi hela anazotugaia hizi.
Mimi sina kwambia.
Oe.
Vipi?
Mwanangu napigwa.
Ah, Mustafa.
Shemeji.
Hey, mambo.
Poa. Shikamoo shemeji.
Marahaba, mzima.
Mzima.
Wapi saizi?
Sasa hivi naenda hapo juu.
Hujaacha tu kuzurura.
Shemeji, mimi sasa hivi hata sizururi.
Nikuulize kitu?
Sawa.
Si unanipenda?
Shemeji basi, unajua kabisa nakupenda.
Aya basi, kama kweli unanipenda njoo nikwambie kitu.
Hilo tu.
Hilo tu.
Haya basi sawa.
Aya basi twende.
Wewe
Afadhali nilivyokuona ndugu yangu.
sasa bila kukuita hapo ungesema afadhali ulivyoniona.
Yaani mguu huu ndio ulikuwa wa kwako.
Vipi, kuna shida?
Kuna shida kubwa sana.
Shida gani?
Mdogo wako hana hali mbaya sana.
Mdogo wangu.
Na yupo katika kwa kina Getruda.
Mdogo wangu mimi kukaenda Gituda kaenda lini?
Sasa unahisi nakudanganya?
Panya. Nisije nikainua miguu yangu hapa nikaenda pale hakuna kitu.
Kwani nishaikuletea taarifa za uongo? Ndugu yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa ndugu yangu, ngoja mimi nikuache kidogo. Nielekee huko ninapoenda. Ila mguu huu ndio ulikuwa kwako. Nikupigia taka nyimbo kadogo basi. Au
Wewe nenda bwana.
sawa?
Shikamoo mama.
Maraba, vipi mwanangu, mbona umekuja kasi hivyo?
Wewe Mustafa, unaumwa hapa?
Ah, mi kaka hata bana siumwi wala ni ila kaka unapofanya shemeji bana sio bana.
Nimemfanyia nini shemeji yako mimi?
Yaani unakuja nyumbani kwetu bila hata adabu yoyote. Ina maana ndio unipendi tena? Nimekukosea nini mimi Ubaya? Hivi sasa nimesikia una mwanamke mwingine. Ina maana sahani yangu huitaki tena. Umenipotezea muda wangu. Nimewakataa wanaume kwa sababu yako. Nakuchukia Ubaya, nakuchukia Ubaya, nakuchukia Ubaya. Nakuchukia Ubaya.
Stop! Sio Ubaya wala sio mtu yoyote, ila ni mimi ndio nayafanya haya yote, ila sio kwa mabaya. Hata siku niliwatokea na kuwazuia, mmesahau hilo? Hata siku ulipokutana na Ubaya akiwa amevaa bukta ukamchukulia kama mweu, mimi ndo nilikuwa namkimbiza. Mama, nilikutokea na kukwambia umkanye Getruda akae mbali na Ubaya.
Na kukwambia umkanye Getruda akae mbali na Ubaya.
Hata rafiki zako Ubaya nimetoka kuwaadhibu leo kwa sababu walikuwa wanakusema vibaya.
Hata rafiki zako Ubaya nimetoka kuwaadhibu leo kwa sababu walikuwa wanakusema vibaya.
Nimefanya haya yote kwa sababu nilitaka kujistiri na kujihifadhi mpaka muda wa kurudi kwetu utakapofika.
Nimefanya haya yote kwa sababu nilitaka kujistiri na kujihifadhi mpaka muda wa kurudi kwetu utakapofika. Muda wa kurudi kwetu umeshafika.
Muda wa kurudi kwetu umeshafika. Naondoka na waachia ubaya wenu. Ubaya, pole sana kwa haya yote niliyokufanyia. Pia nakushukuru kwa uvumilivu wako. Una mapenzi ya dhati na upendo wa kweli. Kwa sasa unaweza kufanya kitu chochote kile, kwa sababu mimi ni jicho linaloona mbali. Naondoka, ila nitarudi kwa niaba yako.
Jamani, maajabu haya. Baba, naomba unisamehe mwanangu, nilikuwa nakufikiria vibaya mpaka nilikuwa nachukua hatua ya kusema kwamba basi sikutaki tena. Mwanangu, hata kuku nilikosa wakati ule.
Mama, nadhani nimejionea wenyewe. Getruda, nilishai kukwambia kwamba mimi na matatizo, lakini hukutaka kuniamini. Ulizani labda mimi nina mwanamke mwingine. Nadhani umeona mwenyewe haya. Getruda, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Na sasa tupo huru, mimi na wewe tutaoana.
Nimefurahi kweli kweli yani. Nimefurahi. Na kuku nitakula. Na wewe sasa ngebe yako uache.